Yes, siku zote nimekuwa nikisema muziki ni namba, namba ni hela. Sasa inawezekana watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ama mashabiki wa muziki ama wadau wa muziki, baada ya kumuona Jaiva yuko na Davido, amelink up na Davido na kutease kwamba ama kutoa taarifa kwamba up next collaboration remix ya Kautaka ni Jaiva featuring Davido. Sasa watu inawezekana mnajiuliza kwamba je, nani Jaiva anaweza kaipata faida gani kwa kufanya collaboration na Davido? Sasa siku zote mimi nasema muziki ni namba, namba ni hela. Sasa faida ya kwanza ambayo Jaiva ataipata kwa kufanya collaboration na Davido, faida ya kwanza kabisa ni kwamba atakuwa amefanya collaboration na msanii mwenye ushawishi mkubwa kwa vijana kupitia muziki wake na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu hivi ninavyozungumza tu hapa, Davido ndiye msanii kutoka kwenye ukanda wa Sub-Sahara, tunasema ukanda wa Sahara wa Afrika, ndiye msanii anayeongoza kwa kuwa na followers wengi kwenye upande wa Instagram akiwa na followers zaidi ya milioni 29. Lakini ukienda Facebook ana followers zaidi ya milioni 9.8. Lakini ukienda vile vile upande wa X ama Twitter zamani ana followers milioni 16. Lakini ukienda TikTok pia ana followers wengi milioni 6.9. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ana ushawishi kwa kiasi gani kwa vijana kwa sababu vijana wengi ndio wanatumia mitandao ya kijamii, hilo halipingiki. Kwa hiyo angalia hao followers wake tu kwenye ushawishi tu kupitia mitandao ya kijamii. Alafu hapo sasa tunarudi kwenye sehemu ya kazi ambapo tunasema muziki ni namba, namba ni hela. Sasa hiyo ni faida ya kwanza ambayo atakuwa kufanya collaboration na msanii mwenye ushawishi mkubwa kwa vijana kupitia muziki barani Afrika na duniani. Sasa faida ya pili ambayo Jaiva anaweza kuipata kwa kufanya collaboration na Davido, faida ya pili ilikuwa ni kwamba atakuwa ameingia kwenye record ya wasanii wachache wa Tanzania kufanya collabo na Davido. Yaani atakuwa ameingia kwenye orodha ndogo ama orodha fupi kabisa ya wasanii wa Tanzania waliofanya kolabo na Davido. Kwa sababu mpaka sasa ninavyozungumza wasanii ambao wamefanikiwa kufanya kolabo na Davido kwa taarifa za wazi na nyimbo ambazo zilisikika ambazo zinafahamika ni wasanii watatu pekee. Na msanii wa kwanza ni kama ifuatavyo. Msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ambaye alifanya kolabo na Davido, wimbo unaitwa Number One, ni remix. Huu wimbo ni remix kwa sababu original yake ilikuwepo, hakuwa na kolabo na Davido. Kwa hii Number One, ndo Number One remix, Number One remix. Huu wimbo ni Number One remix ambao ndo featuring Davido. Kwa Diamond featuring Davido. Davido. Huu wimbo umetoka miaka 10 iliyopita. 10 years ago. Kwa msanii wa kwanza kabisa kufanya kolabo na Davido, msanii wa Tanzania, msanii wa Kitanzania kufanya kolabo na Davido ni Diamond Platnumz, wimbo wake wa Number One remix ambao ni miaka 10 iliyopita ndo huu wimbo ulitoka. Na msanii wa pili sasa, msanii wa pili ni Joh Makini. Joh Makini feat Davido. Feat Davido. Wimbo naitwa Kataleta. Kataleta. Huu wimbo una miaka 7 iliyopita. Kutoka miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz, lakini msanii wa pili ni Joh Makini, wimbo wa Kataleta ambao umetoka miaka 7 iliyopita. Na msanii wa tatu na msanii wa kike pekee kutoka Tanzania ambaye amefanikiwa kufanya kolabo na Davido ni Dayna Nyange. Dayna Nyange. Dayna Nyange. Dayna Nyange. Huu wimbo tangu umetoka una miaka 3 iliyopita. Yes. Wimbo unaitwa Elo. Kwa hiyo sasa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, Mpaka majira ya saa 4 asubuhi record inaonyesha kwamba wasanii pekee ambao wamefanya collaboration kutokea Tanzania, wasanii wa Tanzania hao raia, kwa maana nyingine wasanii wa Bongo Flava raia wa Tanzania waliofanya collab na Davido ni Diamond Platnumz, Joh Makini pamoja na Dayna Nyange. Kwa hiyo tunasema kwamba faida ya pili ambayo ataipata Jaiva ni kuingia kwenye hii record, maana yake ya kuwa msanii wa nne sasa kama atafanikiwa Jaiva kuwa msanii wa nne kushirikiana na Davido. Kushirikiana na nani? Na Davido, ambapo hatuna uhakika na tunaombea sana itokee, kwa sababu ndiyo maendeleo ya muziki wetu yanavyokwenda. Sasa nimekuletea hizi nyimbo tatu ambao ni Diamond Platnumz featuring Davido Number 1 Remix, Joh Makini featuring Davido Kataleta, na vile vile Dayna Nyange Elo featuring Davido. Dayna Nyange ni feat Davido. Maana hapa kidogo nilikuwa sijaweka ni feat Davido. Nataka kukupa numbers ama mafanikio ya hizi nyimbo ambazo hawa wasanii wa Kitanzania walimshirikisha Davido na mafanikio ambayo wameyapata kupitia hizi nyimbo, ili uone kwamba ni kwa kiasi gani Jaiva ataendelea kunufaika ama atanufaika atapofanikiwa kufanya kolabo na Davido. Kwa hiyo nitakupa takwimu kupitia digital platforms mbalimbali, lakini kwa leo nitakupa takwimu za upande wa YouTube kwenye hizi nyimbo. Tuone kwamba namna gani inavyokuwa, kwa sababu sio masiara. Diamond Platnumz, ikumbuke Diamond Platnumz amefanya collab na Davido akiwa ni msanii mkubwa Afrika, lakini sio mkubwa kwa kiwango hicho ambacho leo tunazungumza. Davido ni mtu mwingine. Sasa tunazungumzia ni msanii namba moja Afrika, kama ambavyo yuko kwa Burna Boy na kama ambavyo yuko kwa Wizkid, lakini ni msanii ambaye yuko considered duniani, ni wasanii wakubwa duniani kwa sasa nazungumza, ni wasanii wakubwa duniani. Msanii pekee kati ya hao watatu ambao nilioandika hapo akiwemo Joh Makini, Diamond Platnumz pamoja na Dayna Nyange, aliyefanya na Davido akiwa kidogo kwenye ukubwa zaidi ni Dayna Nyange, kwa sababu yeye wimbo wake una miaka 3 iliyopita. Sasa basi nimesema nataka kukupa takwimu za upande wa YouTube, namna ambavyo hizi nyimbo zimefanikiwa ambazo walifanya na Davido wasanii wa Tanzania. Na tunaanza vile vile, hii ni YouTube sasa. YouTube stats na YouTube statistics. Kwa hiyo tunaanza na wimbo wa Diamond Platnumz feat Davido, wimbo Number One Remix, Number One Remix. Kama nilivyosema awali kwamba huu wimbo una miaka 10 sasa tangu umetoka. Hii video ina miaka 10 tangu imetoka. Sasa kwa upande wa YouTube, Diamond Platnumz ana jumla ya video alizoziupload kwenye upande wa YouTube 1000. Jumla ya video 1000. Wengine wanatumia namna hii 1K. Ana jumla ya video 1000 hizo zi upload, na miongoni mwa video 1000 hizo zi upload ni pamoja na huu wimbo wa Number One. Sasa wimbo wa Number One upo kwenye miongoni mwa hizi video 1000 ambazo Diamond ameziupload, lakini huu wimbo unashika nafasi ya 10 kati ya video zilizotazamwa. Iko ranked, tunasema ranked number 10 popular videos. Kati ya zile video ambazo Diamond Platnumz ameziupload uko nafasi ya 10 ukiwa na views milioni 54 milioni. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani huu wimbo ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwamba kati ya video 1000 ambazo Diamond Platnumz ameziupload kwenye official channel yake ya YouTube, lakini wimbo wa Number One Remix featuring Davido una views milioni 54 na unashika nafasi ya 10 kati ya video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye upande wa YouTube. Sasa huyu ni Diamond Platnumz, tumeona hapa. Sasa nikupe namba za Joh Makini.
Makini. Joh Makini yeye wimbo wake wa Kata Leta, Kata Leta. Joh Makini, kumradhi. Joh Makini hapa ni Joh Makini, sio kachanganya. Joh Makini feat Davido, feat Davido, wimbo Kata Leta, Kata Leta. Wimbo umetoka una miaka 7 mpaka sasa, miaka 7. Huu wimbo kwenye upande wa YouTube, huu wimbo upande wa YouTube ni wimbo ambao kati ya video ambazo ameziupload Joh Makini kwenye official channel yake ya YouTube ambazo ni video 100, ana jumla ya videos 100 videos kwenye official channel yake ya YouTube, videos 100. Izingatiwe ni tarehe 1, hizi takwimu nilizichukua tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 4 asubuhi. Video kati ya video 100 ambazo Joh Makini ameziupload kwenye official channel yake, huu wimbo uko ranked kwa maana ya kwamba kwenye zile chart kati ya popular videos, video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye hii channel ya Joh Makini uko ranked namba 4. Uko ranked namba 4 kati ya video zote 100 ambazo Joh Makini ameziupload kwenye official channel yake ya YouTube. Huu wimbo uko nafasi ya 4 na ukiwa na jumla ya views milioni 1, 1 million. Sasa hii bado huwezi kuipuuza. Huu ni msanii wa hip hop. Tunaelewa kwa upande wetu wa Tanzania muziki wa hip hop sio muziki ambao unazingatiwa sana ukilinganisha na muziki wa Bongo Flava ama muziki wa waimbaji wa wasanii wa Tanzania. Lakini imagine katika video 100 ambazo ameziupload kwenye channel yake Joh Makini, lakini huu wimbo uliomshikisha Davido ambao unaitwa Kataleta uko nafasi ya 4 kati ya zile video ambazo zimetazamwa zaidi na ukiwa na views milioni 1. Sasa twende kwa Dayna Nyange na wimbo wake wa Elo. Dayna Nyange, Dayna Nyange, wimbo wa Elo. Dayna Nyange, Dayna Nyange, oh sorry, jina kidogo hapo. Dayna Nyange, ni Dayna Nyange, Dayna Nyange, Nyange feat Davido, Davido, wimbo unaitwa Elo. Wimbo kama nilivyozungumza una miaka 3 iliyopita, ulitoka miaka 3 iliyopita, kwa maana kwamba the age of the song una miaka 3. Huu wimbo upande wa YouTube, huu wimbo upande wa YouTube, kati ya video, jumla ya videos ambazo Dayna Nyange ameziupload kwenye official channel yake ya YouTube mpaka majira ya saa 4 asubuhi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, jumla ya video ni 68. Video 68 videos. Lakini wimbo wa Elo kwenye official channel YouTube ya Dayna Nyange, huu wimbo uko ranked kwa maana kwamba umeshika nafasi, uko ranked nafasi ya 3, uko ranked number 3 kati ya video 68 alizozi upload, uko ranked number 68 ukiwa na total views, ukiwa na jumla ya views, total views wa hiyo nyimbo, total views 400,000 na elfu tisini, 490,000 views 490,000. Kwao ukiangalia sasa unagundua kwamba Davido sio msanii wa kupuuza kabisa. Davido sio msanii wa kumchukulia poa kabisa. Hapo sijakuletea takwimu za Spotify Sijakuletea takwimu za Spotify, sijakuletea takwimu za Boomplay, sijakuletea takwimu za Audiomack. Huku kote itajidhihirisha kwa sababu tumeanzia YouTube na baadaye tutakwenda Spotify, Boomplay pamoja na Audiomack. Kwa hiyo haya ndiyo matunda ya kufanya kolabo na Davido kwa hawa wasanii wa Tanzania ambao taarifa zao ziko wazi kwamba hizi nyimbo zinafahamika, kila mmoja anafahamu kwamba Dayna Nyange alifanya kolabo na Davido. Kila mmoja anafahamu kwamba Diamond Platnumz alifanya kolabo na Davido. Kila mmoja anafahamu kwamba Joh Makini alifanya kolabo na Davido. Kwa hiyo hizi ndio takwimu kwa upande wa YouTube kwa hizi nyimbo. Nafikiri hata wewe unaweza ukaona kama kuna msanii mwingine ambaye alifanya kolabo na Davido ambaye ni Mtanzania, pengine hatujui kwa sababu dunia ni kijiji. Inawezekana kuna msanii amefanya kazi bado haijatoka, ama haikuwa kwenye mitandao, ama hatukuisikia. Pengine unaweza ukatuambia na vitu kama, lakini kwa taarifa za wazi na nyimbo ambazo zipo zinafahamika, wasanii pekee ambao wamefanikiwa kufanya kolabo na Davido ni Diamond Platnumz, Joh Makini pamoja na Dayna Nyange. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine.